machinga, makundi mbalimbali ya TK Movements ambao mko hapa. Ninyi ni mabalozi wazuri sana wa amani. Kuna bwana mmoja aliwahi kueleza maana ya amani, lakini kabla hajaeleza maana ya amani akazungumza maneno mafupi sana. Akasema, you cannot find peace by avoiding life. Unaweza ukamgeukia mwenzako ukamuuliza, hivi statement hii ina maana gani? Muulize tu, hata kama anatoka Temeke ya karibu ya mbali, muulize tu, ni lugha kawaida sana kwamba you cannot find peace by avoiding life. Kauli hii ni kauli muhimu sana na ambayo baadhi ya watu wamekuwa wakisikika kwamba tupo tayari kumwaga damu ili tuitafute amani. Hii ni kauli zinazokinzana. Ukishamwaga damu hujaitafuta amani. Kwa hiyo amani inatafutwa kwa amani yenyewe. Ndugu zangu, nitumie pia nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye pamoja na kuwa ni kiongozi wetu, lakini ameleta R4 kama ambavyo baadhi ya viongozi wa dini wamezungumza. Na moja ya jambo kubwa sana lililopo ni maridhiano. Ni ukweli usiopingika kwamba maridhiano ni sehemu mojawapo ya nguzo za amani. Hata majumbani msiporidhiana mnaweza kuleta vurugu. Kuna mtu mmoja pia aliwahi kusema maneno machache sana kwamba peace is the echo of our choices. Echo ni mwangu. Na mwingine akasema kwa lugha hizo hizo, you cannot wish to have peace. Amani haitamaniwi, amani inatengenezwa. Huwezi ukasema nyumbani natamani niwe na amani. Hapana, kwa sababu amani inatengenezwa. Chanzo cha amani ni nani? Ni wewe mwenyewe. Peace is within. Amani iko ndani. Na ndio maana ili uwe na maisha marefu, jitahidi kila siku kuitengeneza amani kwenye moyo wako. Ukisubiri jirani yako akutengenezea amani, asipokuwepo utakuwa ni mtu mwenye chukizo wakati wote. Kwa hiyo amani iko ndani ya mioyo yetu. Lakini kushukuru sana pia ndugu yangu Dr. Toba Nguvila kwa namna mlivyoandaa wewe na wenzio katika kamati hii. Naomba tuwapigie makofi mengi sana kwa sababu wameandaa tukio hili kwa uzuri mkubwa sana. Tuwapongeze tena kwa makofi mengi. Lengo kubwa la maadhimisho ya siku ya amani ni kutoa fursa ya kuhamasisha watu kuhusu kujenga msingi wa amani, kukabiliana na migogoro, kujenga uelewa juu ya masuala yanayoathiri amani kama vile umaskini, ukosefu wa haki na kadhalika. Sasa amani, unaweza ukajua kwamba ni kitu gani. Amani ni kitu ambacho kipo kila mahali. Wengine wanasema it's a bedrock that build our future. Ni kama ukikaa kwenye kitanda chako Ukikifunga kwa uimara wake, ukilala kwenye kitanda hicho, utaona kinakupa amani, kinakubembeleza. Kwa amani ni msingi wa kila jambo. Na amani, ndugu zangu, sio jambo la dharura. Peace is not a coincidence. Amani sio jambo fulani fulani tu la dharura tu. Amani ni kitu kinachoandaliwa. Nimekuwa nikihutubia mara kwa mara, na hapa Dar es Salaam mwezi mmoja tu uliopita, hapa hapa Temeke, tumeshuhudia mama mmoja, mama aliyeumbwa na Mungu mwenye watoto, amekatwa vipande zaidi ya 30. Katika pita pita yetu kwenye operations za kila siku dhidi ya madawa ya kulevya, tulipokwenda kule Mbezi Beach, tukakuta kuna kiroba kimoja, kuna mkono unaonekana una hina, umepakwa hina. Kwenda kuangalia zaidi tukakuta viungo vya mwanadamu, lakini kwa makisio kwamba inawezekana ni mwanamke, kwa sababu mwanaume hatuone kama anapaka hina. Siku ya kwanza, ya pili, watu wakaleta taharuki. Nikasikia kwenye vyombo vya habari kwamba polisi na vyombo fulani vya dola vimeshiriki kuteka mama aliyepotea. Lakini baadaye jeshi la polisi likaendelea kutafuta na vitu vingine. Katika kutafuta kote tukakosa kichwa. Baada ya mwisho tukamkamata aliyefanya tukio hilo. Alimchinja, akamweka tena kwenye gari, akaenda kumcharanga charanga na mapanga, akamweka kwenye viroba kama nyama, akawa amemaliza tukio hilo. Pale Kigamboni mwaka juzi, miaka imepita michache, bwana mmoja amegombana na mke wake, kamuua. Ameona haitoshi, kachukua mikaa ya mkaa, kamweka chini huko, kawasha ule mkaa. Amani isipokuwepo ni disaster katika taifa. Amani isipokuwepo ni majanga kwa familia zetu. Kwa hiyo akina baba na akina mama, mjenzi wa kwanza wa amani ni wewe mwenyewe. Tusaidiane kuijenga amani. Tumeona taifa la hapo juu siku chache zilizopita, palitaka pawe kama patawaliki. Hawa wanachomwa visu huku, watoto wamepotea, wazazi hawaeleweki walipo, lakini kwa sababu amani imetoweka. Na hapa kwetu pia kuna michezo ya kushawishiana kuiharibu amani. Wanasema kama huyu mwenzetu amefariki, huyu tunataka jeshi la polisi na vyombo vya dola vituonyeshe leo nani amefanya hivyo, la sivyo tutaingia barabarani, tupo tayari kumwaga damu. Amani haijengwi kwa damu, amani inajengwa kwa uelewa. Huwezi kuijenga amani kwa kumwaga damu. Amani inajengwa kwa Kwa uelewa wa kawaida sana, ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo wanasema peace is not kept by force, it's by understanding. Kwa uelewa tu. Nimshukuru tena Mheshimiwa Rais Samia kwa yafuatayo. Jambo la kwanza, amekuwa kinara mkubwa sana wa rule of law, utawala wa sheria, ambao kwenye utawala wa sheria ukiruhusu watu wavuruge vuruge sheria, lazima taifa litapoteza amani. Lakini amekuwa mjuzi wa masuala ya usawa kwa watu wote. Usipohamasisha usawa, lipo kundi litapiga kelele, amani itatoweka. Jana mahali fulani huku Chanika huku kilikuja kikundi kutoka mahali fulani fulani, kikaja kikaweka kambi kwenye jengo la ibada. Lengo walitaka wafanye utekaji wa viongozi wa serikali. Jana jioni wamekamatwa na majeshi yetu na watahojiwa vizuri, wametumwa na nani ili kuja kuiharibu amani ya taifa letu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapozungumzia amani tunazungumzia msingi mkubwa sana wa maendeleo, kwa sababu maendeleo bila amani hayawezi kuwepo. Jana nilikuwa nahutubia hapa hapa Temeke, nikawaambia mtu anakuambia twende tukaandamane, halafu kwenye vyombo vya habari pia inasikika maandamano hayo ni marufuku, halafu jamaa wanakomaa, anasema kamanda kunja ngumi, kamanda. Sasa sijui tunafikia kwenye amani gani ya kamanda kunja ngumi. Halafu kifikiria pikipiki yako haina mafuta, pikipiki yako ni ya mkopo, watoto nyumbani wanakula kwa namna unavyopata siku hiyo, ndio unanunua chakula wanakula. Dar es Salaam tukipachafua pasitawalike kwa muda wa wiki moja tu, nina uhakika maiti zitakazookotwa barabarani zitakuwa ni nyingi sana, kwa sababu Dar es Salaam ndio mkoa wa kwanza ambao watu wake wengi hawana hifadhi ya chakula. Kwa mantiki hiyo, magari yanayoleta mizigo ya vyakula Dar es Salaam hayatakuja. Meli zilizobeba madawa hazitapakua. Kwa hiyo badala ya kusubiria kununua chakula jioni, hautakwenda sokoni kwa sababu kumechafuka na nyumbani hakuna chakula, na kwa bahati mbaya hauna hata benki account kwamba kuna hela. Kwa hiyo wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tutambue kwamba tupo kwenye mkoa ambao Waingereza wanasema it's very fragile. Ni mkoa ambao ni kama yai, ukiishi vizuri nao unakupeleka juu, ukiuchezea unapasuka kama yai. Na ukipasuka kama yai, mtu aliyezoea maisha ya Dar es Salaam, maisha ya Temeke, maisha ya Ilala, nataka niwaambie ni ukweli, hautaishi Iringa wala hautaishi Mbeya wala hautaishi mahali popote, kwa sababu Dar es Salaam pana mfumo wake wa maisha. Hapa ndipo mahali ambapo mtu anaamka asubuhi hajui anakokwenda, lakini anarudi na hela.
Hapa ndipo Dar es Salaam. Hapa ndipo baba anaamka, anavaa tai na anatembea na gazeti la Daily News, lakini Kiingereza hajui. Hapa ndio mkoa ambao baba anaamka nyumbani, wala haeleweki anafanya kazi gani, lakini ana namba za simu za mawaziri wote. Hiyo ndiyo Dar es Salaam. Kwa hiyo maisha ya Dar es Salaam na kwa tabia zetu, tukienda kwenye mikoa mingine, ishara ya kuwa huyu ni kibaka inaanza kuonekana haraka sana. Lakini mkoa wa Dar es Salaam unamsitiri kibaka na unamsitiri mtu yoyote yule, haeleweki ni nani, tunasalimiana tu. Ili ukivuka tu ukaenda pwani hapo au Morogoro, watu wanaanza kujitenga, huyu ni kibaka huyu. Ila Dar es Salaam hatukugundua. Kwa hiyo tuulee huu mkoa kwa sababu ni mkoa shawishi kwa mikoa mingine yote. Tumechanganyikana hapa vizuri, na ndio mkoa ambao umeshika kila jambo. Sikilizeni ndugu zangu wa Dar es Salaam, tunapotaka tufanye mizaha tujiulize yafuatayo. Mama zetu na baba zetu wanaugua kule mikoani, wanaopata rufaa kuja hospitali ya Ocean Road, JKCI, Moi Muhimbili na mahospitali mengine yote makubwa ya mkoa wa Dar es Salaam, tukipachafua hapa Dar es Salaam, maana yake wale wenzetu watakufa kabla hawajapata tiba. Dawa zote mnazoziona Tanzania haina viwanda vingi vya dawa. Dawa nyingi zinatoka nje, Ulaya, India, Vietnam na mahali pengine. Meli zilizobeba madawa hizi zikisikia Tanzania kumechafuka, haziwezi kuja hapo kwenye bandari ya Dar es Salaam. Wale tunaokunywa dawa za pressure, wale tunaokunywa dawa za malaria, wale tunaokunywa dawa zote ambazo zinazalishwa huko nje kuja ndani, hautakunywa dawa na mwisho utakufa, kwa sababu Dar es Salaam imechafuka, mahali penye bandari pa kushushia hiyo mizigo yetu. Kwa hiyo kabla haujawaza kupachafua Dar es Salaam, ni vizuri kila mmoja akasema hili sio eneo la fujo. Nenda Kongo, mnasikia vita zipo Kongo, lakini kuna miji hujisikia imepigwa. Kinshasa hujisikia, Lubumbashi hujisikia. Wamepa protect, wamepalinda kwamba hapo ndipo mahali pa riziki ya kila mmoja. Lakini Dar es Salaam wakati fulani kuna vitu huwa mnavitamani. Ndio maana juzi baada ya kuona sasa tumeongea hatuelewani, tukasema hapana, hebu tunyamaze. Na mimi mkuu wa mkoa wenu hamkunisikia nazungumzia mambo ya kuonya vijana, sijui hamkunisikia. Nikasema wacha moto ukajidhihirishe machoni pa mashahidi. Kwa hiyo nilichokifanya niliacha macho yakawe shahidi, mkaone kilichopo, na ndiyo game iliyopo hiyo mpaka dunia iumbwe upya. Lazima tusaidiane kwa nguvu kwamba bwana, huo ni moto, na ili kukuonyesha kwamba moto unaunguza, lazima pia tukuonyeshe kidogo, ili duka la mtu lisifungwe, bodaboda isifungwe, uwekezaji mkubwa usifungwe, na kadhalika na kadhalika. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wananchi, naomba nihitimishe kwa kusema yafuatayo machache sana. Waingereza wana msemo wao, wanasema darkness cannot drive darkness. Geukia tu mwenzako hapo, muulize. Uzuri wa lugha hii hata watoto wenu wanaijua kuliko nyie. Wanasema darkness cannot drive darkness, and the only light can drive light.
Anaendelea kusema hate, chuki cannot drive out hate. Chuki cannot drive out hate. Ila only love can do that. Huyu anaitwa Martin Luther King. Only love, ni upendo tu, ni upendo tu. Lakini darkness, giza litaleta upofu tu, mwanga. Lakini upendo wa wewe na mimi ndio ambao unaweza kulimulika vizuri taifa letu na likawa na amani ya kudumu kutoka sasa hata baadaye. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema haya, tumnyoshee mikono Mheshimiwa Rais Samia namna hii. Yuko kule Songea, amefanya ziara kubwa sana, ziara ya maelekezo kwamba sisi viongozi wa umma tunaweza kuwa chanzo cha kukosekana kwa amani. Na kwa nini kiongozi wa umma anakuwa chanzo? Akiwa mwizi na mla rushwa, anaiondoa amani. Tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu kuna uchaguzi. Ndugu zangu, kuanzia tarehe 10 mwezi wa 10 mpaka karibu siku tano, siku ngapi, tutakuwa tunajiandikisha ili uwe timilifu kupiga kura. Sasa tujitokeze kwenye kujiandikisha, halafu tujitokeze kwenye kupiga kura, tumpate kiongozi ambaye sio mwizi. Kwa sababu brothers and sisters, ukijiweka kando ukadhani siasa sio sehemu yako, utapata kiongozi mwizi, utapata kiongozi mpiga ramli ambaye yeye badala ya kwenda kufanya kazi anahamasisha watu wafanye ramli. Kwa hiyo tujitokeze, vijana wetu wagombee, vyama vyetu vitasimamisha watu, kikiwemo Chama cha Mapinduzi, ili ninyi muweze kushiriki sehemu ya uchaguzi wa SerikalizaMitaa. Kwa hiyo kiongozi asipokuwa mzuri anaweza kupoteza amani. Kwaya wameimba hapa, wameeleza mambo yalivyo. Kwa sisi naomba sana tuwe sehemu ya hayo yote. Kauli mbiu ile pale inasema dumisha amani. Wale mnao wenye macho ya mbali mtasoma pale, wengine wana macho ya karibu. Dumisha amani, shiriki uchaguzi wa SerikalizaMitaa. Kwa baada ya kusema haya sasa, katibu tawala wa mkoa, nakushukuru zaidi. Viongozi wa dini na washukuru zaidi. Viongozi wa vyama vya siasa, ameeleza hapa baba hapa kwamba ifike wakati kiongozi wa chama cha siasa tucheze mpira kwa pamoja, tule kwa pamoja, tushikane mikono kwa pamoja. Lakini inawezekana hatufikii huku kwa sababu ya ubinafsi. Sasa tukiondoa huu ubinafsi alionao kila mmoja, hiki walichokisema wazee wetu hiki kinawezekana, it's possible. Mungu ibariki Tanzania na Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.